Yes, mambo vipi? Mimi naitwa Ricky, karibu sana. Hii ni Love Clinic. Of course, as usual tumekuwa tukikutana hapa tukizungumza mambo mbalimbali yanayohusu mahusiano. And kidogo imekuwa ni muda mrefu toka nimeweza kuzungumza kuhusiana masuala ya mahusiano.
Yeah.
Inawezekana mimi niliachwa au nilikuwa kwenye mahaba sana. Unajua ukiwa na furaha sana au ukiwa na huzuni sana ndio unapata time pia ya kuyazungumzia zaidi mahusiano.
Yeah. Ni kweli.
Yeah. So karibu sana, nikumbushe tu kwamba tunadhaminiwa na Mtashi Motors ambao ni wauzaji wa magari. Unaweza ukacheki Instagram hapo, unapatikana kama Mtashi Motors. Of course leo niko na mgeni anaitwa Dini Nassor kutokea Mjini FM, lakini pia akiwa anawakilisha Dizzim Online. Mambo vipi?
Yeah. Mambo poa.
Leo nikasema bwana, nimekutana na wewe, acha nizungumze na mambo mengine.
Mm. Yeah, kweli, kweli kabisa. Yeah, nimekaribia ofisi yako nzuri. Yeah, ni mara ya kwanza naingia hapa.
Of course.
Mashallah, ofisi yako ni nzuri sana.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Okay, Dini.
Mm.
Are you dating someone or uko single?
Mimi niko single.
Uko single?
Yeah, niko single.
Mtoto mzuri kama hivyo uko single ai?
Niko single Ricky jamani. Mimi niko single kwa sababu nafikiri Mungu bado hajanipa mtu sahihi. Yaani hajanipa mtu ambaye ndo mtu wangu, hajanipa. Lakini sasa hivi niko single. Yaani sina hata yule tu baby baby sina. So niko single.
Yaani Mungu hajakupa mtu wako. Hawa nyuma alikuwa unapewa na shetani, oh?
No, sina maana hiyo. Labda mimi nilikuwa na Mungu alikuwa bado hajanipangia. Kwa hiyo mimi nilikuwa, unajua ukiwa umelazimisha sana, tunaamini kwamba Mungu anaamua tu kukupa, si ndio? Kwa sababu umelazimisha sana. Ni kama tu nyumbani ukiwa umeng'ang'ania kitu, kisu, sijui nini, wanakuachia tu ujikate ili baadaye ujifunze.
Okay.
Kwa hiyo nafikiri labda watu ambao walikuwa wananipa Mwenyezi Mungu, inawezekana hawakuwa sahihi kwangu, ila kwa vile mimi nilikuwa nataka sana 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 sana.
Okay. Kwa sasa hivi hapo ulipofika, umri ambao uko nao, unadhani ni mwanaume wa aina gani anakufiti zaidi?
Mwanaume kwanza amenizidi umri, cha kwanza, lakini cha pili mtu, kwa sababu mimi napenda yani napenda mtu ambaye ana nini, ananifundisha, kwa sababu yani napenda mtu ambaye atanisimamia, mtu ambaye atanikataza kataza vitu, atanielekeza.
Why ya kuzidi umri?
Kwa hiyo tunaamini kwamba mtu ambaye amekuzidi umri ndo mtu ambaye kwa nafasi kubwa sana anaweza akasimamia hivyo vitu.
Kwani wewe hauwezi ukamheshimu mwanaume, yani kwamba Dini usifanye hiki, ukasikiliza.
Yani kuna ile kwamba yani hata kama lakini tu nikikumbuka tu nimepita miaka 3, miaka 4, yani unajua haikai sawa.
Unataka mwanaume akuzidi nini? Akuzidi umri kama nani gani?
Miaka 3, miaka 4, ya hapo.
Okay. Sifa zingine?
Sifa zingine awe mtu wa dini, yani napenda mtu ambaye, yani mtu ambaye anaijua dini vizuri sana, kwa sababu naamini mtu akishakuwa anaijua dini, vitu vingi vibaya vitakuwa vigumu sana kwake kuvifanya, kwa sababu anakuwa na hofu ya Mungu. Ya, kwa hiyo nataka mtu ambaye anaijua dini na ya kipato lazima awe na kipato, hata kama sio kikubwa hivyo, lakini kipato lazima kiwepo.
Ambacho kinaweza akakumudu wewe.
Yes, akanimudu mimi, na ndo kama hivyo nimemwambia, labda tu namwambia yani kusiwe na excuse, kwa maana kwamba nitakapomuomba basi hapo hapo anipe. Yani kusiwe na ile sijui subiri kesho kutwa sijui lini.
Hii?
Mimi hizo ndo sitakagi.
Yaani unataka mwanaume wako ukimwambia nataka kitu fulani hapo hapo akupe.
Kwa sababu mimi siombi muda, yani siombi siku nyingi nyingi. Yani mimi tunaweza tukakaa hata miaka 2, hata mwaka, hata nini sijakuomba, si ndivyo? Kwa hiyo natumaini lazima tu kuna kitu changu umeniwekea pembeni. Kwa hiyo tu ndo natakaga hivyo. Yani uwe na kile kipato. Na sio kwamba nitakuomba sijui shilingi ngapi, yani zile hela ambazo unajua kabisa bei hizi hela atakuwa anazimudu.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ndio hivyo sifa tatu nimezisema, si ndivyo?
Ndio.
Awe amenizidi umri, awe dini, awe mtu wa dini sana, lakini pia awe na kipato.
Dini ambacho amekuzidi wewe.
Ya, awe amenizidi mimi. Hata kama mimi no, yes, awe nimemzidi. Awe amenizidi kipato.
Awe. Okay. Maisha yako yote mpaka umefika umri uliokuwa nao, watu ambao umedate nao. Ulishawahi kusaliti?
Hapana.
Ulishawahi kushawishiwa kusaliti? Najua unatembea na wasanii, unaenda huku kwenye matua, kwenye manini, unakutana na mabosi, mataita, manini.
Kushawishika kusaliti? Hapana. Sijawahi kushawishika kusaliti.
Nataka tuwe faili yako hapa eti.
We.
Unataka
Kushawishika? Mimi sijasaliti. Okay, sawa. Mimi si binadamu. Niliwahi Niliwahi kushawishika kusaliti.
Na ukacheat.
Sikucheat. Kucheat sijacheat.
Ni kitu gani ulikifanya kikakuzuia ile kwamba okay fine sasa change yani?
Okay, niliamua kuongea na baby. Yaani nilijiona kabisa nakaribia. Kwa hiyo nikaamua nimpigie tu simu baby. Nikamwambia naomba tu tuongee mpaka nilale. Akasema okay sawa. Kwa kweli tukaongea tukaongea mpaka usingizi ukanipitia. Kwa hiyo ile siku ndo basi sikucheat.
Okay.
Yeah.
Sawa, inaonyesha kwamba kuna mazingira ambayo ulikuwa umeyapitia mpaka ukataka kufikia hiyo stage ya kucheat. Unadhani ni kwa nini watu sasa hivi cheating imekuwa ni kitu fulani ambacho ni kawaida? Najua na marafiki zako na nini unaona.
Yeah. Mimi nafikiri kwa upande wa wanawake, ingawa asilimia chache sana wanacheat, lakini kwa sababu ni tamaa. Ni tamaa ya, yani ni kama hivyo kwamba mimi labda rafiki yangu, si ndivyo? Labda ana simu nzuri, ana simu kali, tuna snap video kali, unaelewa eh? Anaenda labda vacation simu tofauti tofauti. Yani si unaelewa anachotaka, anapata nini. Alafu mimi nikimwangalia boyfriend wangu pale, hata nikimwambia basi baby wiki ijayo twende Zanzibar tu, atakuwa sijui baby unajua hivi. Alafu kuna mkaka huko pembeni au mbaba huko ananiambia muda wote saa yote ukitaka kwenda sehemu yoyote ile niambie, si unaelewa? Mind you, rafiki yangu yeye muda wote anatoka huko anafanyaje anafanyaje. Kwa hiyo na mimi katika kuhakikisha na mimi basi nakuwa na furaha ama na angalau kidogo nakuwa na yale maisha ambayo rafiki yangu na yeye amekuwa nayo, naamua kuja kwa yule baba au yule kaka. Kwa hiyo ni tamaa, kikubwa ni tamaa basi.
Vingine?
Hiyo ni tamaa, lakini kingine unajua kupenda mimi kupenda unajua ni kitu kigumu sana. Yaani kupenda sio rahisi, yani kumpenda mtu. Watu tu tunasema nimempenda, nimempenda, lakini kupenda kama kupenda ni kitu kimoja kigumu sana. Yaani mtu katika maisha yako unaweza ukajikuta umependa labda mara tatu, umeelewa? Hata kama ulidate na wanaume 50, wanaume ngapi huko, lakini katika wale unaweza ukajikuta kupenda kama kupenda umependa mara tatu.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo kupenda ni kitu kimoja kigumu sana. Kwa hiyo kingine kinachosababisha watu tunaingia kwenye wadada tunaingia kwenye mahusiano tukiwa bado yani hatumpendi yule mtu. Yani tunaingia tu.
Hiyo redness inakuwa haipo.
Ehe. Yani mimi tu vile Rick ananipa vibe nini tunapiga najikuta, lakini tukiongea kwenye swala zima la kumpenda Rick, hiyo haipo. Ndio maana inakuwa rahisi kufanya nini? Kucheat. Kwa sababu mimi sijakupenda vile. Kama ningekuwa nimekupenda vile, asikwambie mtu, huwezi kucheat. Yani huwezi hata kidogo.
Okay.
Sababu kama mimi nakupenda wewe Rick,
Lakini nasema wanawake mnajifunza kupenda.
tunajifunza ndio kupenda. Sasa mpaka kuja kufikia kule kwenye kupenda, wewe usha give up kwa sababu nishakutesa tesa hapa katikati, ushajua kwamba sikupendi. Sijui unanielewa eh? Ya, kwa hiyo tunachiti kwa sababu ya tamaa, lakini pia tunachiti kwa sababu bado ile kupenda inakuwa bado. Ya.
Okay.
Lazima isiri.
Kingine ambacho kinakuchanganya?
Temeka.
Unatetemeka? Yaani mzimie si bana. Humu ndani kama mafinga unapaita.
Yeah.
Na hivi uko single.
Wataka kuniua Rick.
Okay. Of course sababu zako zinaelezeka sometimes. Ila mazingira hujazungumzia pia, mazingira ya kucheat.
Mazingira sio sana.
Mfano kama huyo mtu ambaye ulikuwa naye, inamaanisha kwamba kuna sehemu ambayo mlikuwepo zero distance na ikataka kukushawishi ucheat.
Tu nilikuwa ni yani nilikuwa tu nimesafiri, alafu tulikuwa tuko sawa. Alafu kuna mtu ambaye alikuwa yani ni rafiki yangu wa kiume, alafu yani alikuwa anajua maisha yangu ya mahusiano sana. Umeelewa? Ndio sasa hivi naelewa kwa nini wanaume hamtakagi mwanamke awe na rafiki wa kike. Yani wa kiume, kwa sababu okay, tutaongelea baadaye.
Wa kiume.
Ila ni mtu ambaye alikuwa rafiki yangu, alafu alikuwa ni mtu ambaye anafahamu sana mahusiano yangu. Sana sana. Kwa vitu vyote ambavyo nilikuwa navipitia kwenye mahusiano yangu, yeye alikuwa anafanyaje? Anavifahamu. Kwa hata kile kipindi ambacho mimi nilikuwa siko sawa na boyfriend wangu, yeye alikuwa anajua. Alafu tulikuwa yani tuko tunafanya fanya kazi ambazo sina. Kwa sasa tulikuwa kama tumesafiri. Sawa.
Okay.
Kwa hiyo nikajikuta ile tunataka kuzidisha ukaribu zaidi ile siku. Na nikaona kabisa hapa mwisho wa siku kuna kitu tu kibaya kitatokea. So Nikampigia tu baby, nikamwambia naomba kuongea na wewe. Yaani tuongee tu mpaka nilale. Afu tulikuwa tunaugomvi, kwa tulikuwa tunaongea kama tuna solve, kwa tulikuwa na story nyingi za kuongea. Basi kwa ikashindikana.
Insecurity haikuwa sababu ya wewe kugombana na mwanaume wako kwa sababu ya kazi unayoifanya na nini pia?
Yeah, hiyo nayo ni shida kubwa ambayo naipitia karibia mahusiano yangu mengi, yani hilo ndio tatizo, kazi yangu. Kazi yangu imekuwa shida sana. Yani mtu aniamini. Kitu cha kwanza atakwambia, yani wasanii wote unakutana nao hao. Yani cha kwanza atakwambia hivyo. Watu wote unakutana nao hao. Yani sijui unanielewa. Kwa hilo ni changamoto kubwa sana Ricky naipitia. Yani sana, yani inaniumiza vibaya sana. Kuna time mpaka nasema basi hata niache hii kazi. Umenielewa?
Ikitokea umepata mwanaume akataka uache hiyo kazi, unaweza kuacha? Kweli?
Yeah.
Uko tayari kabisa kuacha kazi?
Kama nimempenda, alafu tuna maisha, kuna mipango tunataka tunaifanya, si ndivyo? Niseme tu akiwa amenioa tayari, naacha kazi.
Okay.
Nikisha tu olewa, yani ukisikia tu Dini ameolewa.
Ndio maana wanasema tu mwanamke sio kumwamini sana, kwa sababu muda wote anaweza akabadilika.
Hapana, mimi niamini.
Hata kwenye maofisi, yani replacement ya mwanamke ni rahisi, yani muda wote anaweza kama nimeacha kazi.
Yeah, kwa hiyo mimi nisema nikiolewa, yani sio mahusiano tu, nikiolewa, yani nikiona kabisa nimeolewa, basi naacha kazi.
Okay.
Kwa sababu ni kitu ambacho yani mahusiano yangu yanakuwa hivyo, yani mtu aniamini. Yani mimi hata kama umegundua sasa hivi hata zile safari zile mimi sisafiri kama umegundua. Kwa sababu unakuta mtu yani ndio vile ukiwa umesafiri ndio kuzidi. Anasema huko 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 lazima huko. Haya njiani tena network yani hivyo. Kwa hiyo mimi sijui mwenzangu wewe kama hizo changamoto na kwa sababu tupo kwa kazi moja. Lakini mimi hiyo changamoto ni kubwa, yani mwanaume haniamini. Utasikia wasanii hao.
Mi kwa upande wangu wale wale tu, wale wale tu, wale wale, yani inabidi tu inafika stage inabidi akubaliane, kwa sababu amenikuta kwenye hii kazi naifanya na ndio kazi ambayo inanipa kula.
Anakuamini. Wale wale vipi?
Sawa. Hawezi kunizuia kufanya, lakini sio mtu ambaye anapendezwa na anachokifanya.
Lakini sasa unajua kwa nini imekuwa rahisi kwako? Kwa sababu wewe ni mwanaume mwisho wa siku. Lakini wewe ndio ungekuwa, wewe ndio ungemkuta mwanamke wako unampenda yuko hivi kwenye kazi hii, lazima tu ungemlazimisha aache kazi. Naelewa. Kwa ndo hivyo Ricky.
Okay. Sawa, of course sisi kwa upande wetu wanaume bana, swala la kucheat kidogo liko tofauti tofauti.
Yeah.
Yani lina pande mbili, lina pande ya tunasema tamaa tu, yani mahitaji tu ya mwili. Unakuta kwamba okay fine, I need to test something new. You understand?
Yeah.
Kwa hiyo hiyo kwa wanaume pia ipo. Yani hata kama anakupenda anafanya nini, ndio maana tofauti ya wanaume na wanawake kwenye swala zima la cheat ni kwamba mwanamke akicheat lazima mwanaume ni rahisi sana kufahamu, kwa sababu kuna baadhi ya vitu vinapungua kwenye mahusiano yenu, anaanza kuhamisha concentration kwa mtu mwingine.
Yeah.
Lakini sisi wanaume naweza nikakucheat, lakini bado nika standard ya mahusiano yangu ya ndani yale ya serious yakabaki kuwa vile vile, alafu na ya nje nayo akawa vile vile.
Okay.
Yaani kutofautisha kwamba huyu ni side chick, huyu ni main chick, sisi tunaweza.
Kwa hiyo umesha cheat? Si una mwanamke Ricky? Uko kwenye mahusiano?
Sio mimi kwamba nimefanya hivyo.
Basi niambie, uko kwenye mahusiano upo?
Mimi yani kwenye mahusiano
Umewahi kumcheat mpenzi wako?
sijawahi.
We, Ricky, we.
Sasa macho amini kitu gani?
Sawa, nakuamini.
Sijawahi kucheat.
Nakuamini. Kwa sababu wanasemaga kila kitu kiko duniani. Unasikia nini? Kila kitu kipo duniani. Wanaume waaminifu wapo, wanawake waaminifu wapo.
Yeah, mojawapo mimi kwa kweli mimi ni moja kati ya wale waaminifu ambao wanatakiwa kuwepo kwenye uso wa dunia, mimi nipo. Yeah, yani mbona kama vile Dini uniamini yani?
No, nakuamini. Nakuamini Ricky.
Hamna,
Nakuamini.
mimi sijawahi kucheat, ila hata mpenzi wangu anajuaga ni mtu ambaye nakuaga na nasema na alert sana. Yaani pale ninapohisi kwamba naweza nikacheat, nakwambia tu bwana, situation hii inanitoa imani, inaweza nikafanya vitu ambavyo sio sahihi. Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo najua kabisa kama chuma hichi muda wowote.
Kinaelekea yeah.
Yeah, sio kwamba eti tunakosa mtu labda kusema kama anataka kufanya hivyo vitu, I can do it, lakini mwisho siku uje ukishapima thamani na matokeo ya cheating, Asilimia kubwa unaona kwamba hamna chochote ambacho unakiongeza zaidi, just unakuta na magonjwa, afu pia ukiacha tu magonjwa, stress.
Yeah. Ni kweli. Magonjwa.
Yani stress inakuja kwamba okay fine, after that inabidi sasa ile stress ya ku maintain kwamba huyu asijue ya huyu, umeelewa eh?
Yeah.
Yeah, kwa hiyo changamoto kwenye cheating inaanzia hapo. Lakini tu sisi tunacheat kwa hiyo kama tamaa za mwili, lakini pia tabia za wanawake zetu ambazo unakuta sometimes wanakuwa nazo, mdomo mwingi. Kuna muda mtu unataka utulie tu, lakini kelele zinakuwa nyingi.
Kelele.
Kwa hiyo unatafuta pumziko sehemu ambayo unajua unaweza ukapumzika, ukamuelezea jambo akakuelewa vizuri, asikue na zile negativity nyingi ambazo sometimes mwanamke wako anaweza kuwa nazo ndani kwamba huyu ukifanya hivi yuko na hivi.
Ukapumzika.
Na unajua bwana, vimada hujoga sana kutunza eh?
Yeah, ni kweli.
Yeah, of course ukishazoeana ndani, yani kuna namna tu anajua kwamba huyu sio wa kwangu, kwa hiyo atakutreat the way ambavyo uone kwamba unakosa nini ndani ya nyumba, umeelewa?
Ni kweli.
Kwa hiyo that is hivyo tu. Lakini pia siku hizi kuna sababu zingine pia zimeongezeka za kucheat kwa wanaume.
Zipi? Zipi?
Watu wanataka hela pia.
Yeah, hilo nalo kweli.
Anaweza kaa na mpenzi wake, lakini kuna sehemu kuna shangazi moja pale, sugar mami yuko pale anataka huduma, umeelewa? Baadhi ya watu pia wapo siku hizi wanaume wanafanya hivyo. Kwa hiyo anakuwa na mpenzi wake yupo, lakini kuna sehemu ambayo ya na watu kazi wataki kufanya au michongo inakuwa haipo.
Naenda kwa lishangazi.
Kwa hiyo anajaribu kuangalia namna gani, anakuta mwanamke wako anataka huduma, wewe hela huna, inabidi sasa iwe msingi kiuno ili mambo mengine yaende. Kwa hiyo that is cheating, mwisho siku inakuwa
Ni kweli. Unajua hawa mashangazi hao wanatuibia sana wanaume zetu. Yaani wanatuibia sana vijana wetu. Yaani nyinyi
useme kama wanaibia nao wana deserve kupendwa, why not?
hapana, basi wapendwe na wajomba, so vijana si kwa sababu ngoja nikwambie Ricky.
Hapana. Kwani ngoja nikwambie kitu moja. Kwani kwenye vitabu imeweka limit kwamba vitabu vya dini kwamba mwanamke aolewe na mwanaume mwenye umri huu, tofauti ya umri ni, na sijui kama nitakuwa sahihi, hata kwa Mtume
Haijawekwa sawa. Alioa.
alikuwa ni mtu amemzidi, si ndio?
Bi Khadija sawa ndio.
Bi Khadija alikuwa amezidi, si ndio? And sasa why wewe mwanadamu tu wa kawaida wewe leo sio wewe una doubt na hiyo?
Sasa kule alioa sawa, alioa. Hilo lishangazi unakuta lina mume wake ndani. Bado anakuja kunichukulia mimi.
Wengi waga hawana. Mtu mjane labda anataka apate huduma mtu.
Hata hivyo tu, yani mimi no, yani mi
Wewe umeolewa una ndoa ambako unaweza kumkinga mumeo?
hapana Ricky, lakini mimi nilikuwa naona mishangazi ichukue tu wajomba. Alafu hawa vijana watuachie tu sisi wasichana.
Au
Yaani kwa nini wanatuchukulia?
mnaita mashangazi wanajua kukea kwa sababu wameshapitia kwenye lifestyle ya kujua kwamba mwanaume anatakiwa kuwa treated hivi, nilikosea wapi?
Ushaikuwa na shangazi?
Listen, tumeacha nimalize. Mimi nasoma vitabu vingi.
Ushaikuwa na shangazi?
Mimi nasoma vitabu vingi vya mahusiano. You understand? Mfano, why sasa hivi mwanamke anakuambia mimi bora nitoke na mwanaume ambaye kanizidi sana umri, sugar daddy. Why? Sugar daddy kuna vitu hawezi kuvifanya, zile question vitu ambavyo vina msingi, utoto mwingi, si hivi na hivi, unakuta hawana. Umeelewa? And the same sisi pia tunataka hiko hiko, yani mwanamke ambaye atajua sasa hivi huyu kachoka, anatakiwa akae tu peke yake kwanza, au ni mtreat hivi. Kuna lugha ya kuongea na mwanaume hata kama akakosea, you understand? Hata kama mwanaume kakosea, kuna lazima una chaguzi nzuri ya maneno. Hata sisi wanaume, mwanamke wako huwezi ukaongea kila neno, umeelewa eh? Kuna maneno ambayo unapaswa kumwambia mwanamke wako na kuna maneno mengine yaishie tu huko mtaani.
Yani kweli.
Ukiyatamka ndani inakuwa hata kama mtu kakosea kiasi gani, unakuwa umevuka sasa ule mpaka. Sasa hawa mashuga daddy na mashuga mummies wanajua wapi walikosea huko nyuma, ili wasikosee tena. Kwa hiyo just a study of human mind tu kwamba unajua hichi na hichi na hichi. Ndio maana ukiwa na baba unahisi kwamba una relax, unapendwa. Na mwanaume mdogo akiwa na sugar mummy anahisi kwamba anapendwa.
Mimi Ricky sipendi kuwa na mibaba. Yaani kiukweli yani sijawahi kutamani kuwa na mbaba. Yaani libaba. Mimi napenda hivi hivi tu kama nilivyokuambia. Kama mimi na miaka 26 basi mwanaume labda awe na miaka 30, sawa? Au labda 29. Yaani hivyo sipendi kuwa na mibaba, yaani mibaba miaka 45, si miaka mingapi, mimi binafsi yangu siwezi.
Okay.
Yaani hata si enjoy, yaani si hapana. Kwanza sijawahi. Hata ingawa ndo wanaonitaka sana.
Ni baba.
Yaani sana Ricky. Yaani mibaba Ni mingi, yani mpaka anasema au mimi naonekana lisha, yani mpaka mimi najiuliza naonekanaje. Mi baba ukija huko DM huko Instagram wanaomba namba, ukiwafungua hivi mi baba, yani unaona mtu kaposti wa mke wake, familia yake, umeelewa? Afu anakuja DM anakuambia nakupenda. Ni mibaba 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 mibaba. Mpaka mimi nachoka. Yani mpaka nimeamua sasa hivi kufunga DM yangu.
Umefunga sasa hivi?
Mimi sasa hivi hata Insta story yangu ukiangalia huwezi hata kunini, nimezuia. Mimi hata yani nimezuia. Kwa sababu yani nasema kwa nini? Afu sasa kitu kingine Rick. Mimi nilishasemaga mume wa mtu mimi siwezi. Yani mume wa mtu Rick, hapana.
Uje kutoka mimba.
Nakwambia Rick, mume wa mtu. Naogopa mume wa mtu. Mume wa mtu Rick, mume wa mtu mimi naogopa.
Nitasema mimi hapa.
Sema haya, mume wa mtu gani? Nakupa ruhusa, taja mume wa mtu gani?
Basi, basi.
Mimi mume wa mtu naogopa kwa sababu nasema hapana. Naona kama na mimi atakuja mume wangu ni atakuja kuchukuliwa huko. Kwa hiyo mimi mibaba sipendi, ingawa ndo ambao wanaongoza sana kunitaka.
Of course.
Hao wakaka sijui kwa nini, yani ni mara chache, lakini ni wababa wababa wababa. Yani ni wababa tu, mimi hapana sipendi. Hata nikiwa nimetoka hivi. Wababa. Ni baba hilo jamani vipi? Mimi nachukia sana Rick, sana. Yani sipendi.
Pole. Wakuache.
Wababa mimi no, yani sio vitu vyangu kwa sababu yani naona kama Afande Nasoro, yani naona kama baba yangu. Kwa sababu okay fine, kuna wewe mmoja nikasema okay, ngoja kwanza.
Umjaribu.
Nikasema sasa nikisema shikamoo hataki, umeelewa? Mimi hapana, yani siwezi wa baba.
Pole.
Tu niliacha kwa sababu gani?
Sasa kwani si uliachwa?
Bana aliniacha kwa sababu nilikuwa na kelele sana. Nyinyi wanaume hampendi kelele. Yaani nilikuwa na malalamiko. Nilikuwa na kelele sana. Unajua alikuwa na ile desturi ya kila Ijumaa ananitumia tiketi ya ndege au Alhamis. Naenda. Hivyo hivyo. Kwa sasa nikawa sana naenda bila hata kuitwa, bila hata kutumiwa tiketi. Si nishajua yule mtu ambaye ananikatiaga tiketi ni nani. Kwa sasa tu namwambia nipe tiketi. Sasa yule dada naye alikuwa ashazoea, kwa hiyo naenda. Sasa ananiambia kwa nini sasa unakuja bila
Taarifa
wakati mara zote nafanya kwa, akaona kama
nampanda kichwani.
Afu sasa akinisema, yani akinisema na mimi tena malalamiko hivi mdomo, kwa akaniambia nipe muda.
Mdomo.
Alisema hivyo. Aliniambia
Mpaka sasa hivi muda mmepeana ni muda gani?
muda, yani ndio naona tu nimeachwa kwa kweli. Yani tangia mwezi wa 8, birthday yangu mwezi wa 7.
Toka mwezi gani?
Alitufanya tu vizuri, mwezi wa 8 ndo aliniacha.
Una miss nini kutoka kwake?
Na miss vitu vingi jamani. Alikuwa yani jamani yule kaka jamani na miss sana.
Tena wa machimbo. Tena wa machimbo.
Ya, kwa sababu ni mkaka ambaye alikuwa na vigezo ambavyo mimi yani karibia asilimia ngapi? 90. Alikuwa ni mtu wa dini, alikuwa hana mke, umeelewa? Ndio hivyo, alikuwa vizuri, kipato chake kiko vizuri, alikuwa mtu ambaye ananisikiliza sana, yani mimi nikimwambia hivi anasikiliza hivi hivi hivi.
Sasa uone umepoteza vitu vya maana kwa sababu ya vitu vidogo sana.
Ya, no, lakini sasa ndio unakuja unajua kwamba pia haikuwa riziki yangu, yani sio riziki yangu, yani hakuwa mtu ambaye ndio Mungu amenipangia kwa sababu
Kwa hiyo toka mwezi wa 8 mpaka sasa hivi Dini.
niko single.
But umemingo. Umetoboaje? Mwezi wa 8 mpaka leo mbali. Mtoto wa kike.
Mimi Riki katika kitu ambacho najisifiaga ni ninaweza sana kuvumilia katika hiyo sekta. Wallahi mtoto wa Kiislamu mimi nakwambia Riki. Mimi nilikaga mwaka.
Ulikuwa unaumwa?
Sikuwa hata naumwa, nilikuwa mzima. Asa kama labda umefanya mwezi wa kwanza, si ndivyo? Alafu mpaka mwezi wa 11, si mwaka huu bana kaka.
Yes, bana, mimi naitwa Ricky na hii hapa ni Love Clinic. Bye bye.